Wanayanga ambayo ilikuwepo labda na zile timu ambazo zinasemekana zimependelewa, waamuzi tayari wameshapewa adhabu.
Nafikiri ni ngumu sana kudhibiti hayo malalamiko. Sio mara ya kwanza kuona watu wanapewa hizi adhabu kutokana na kutoa hizi shutuma.
Malalamiko lakini yanaweza yakapungua kama hayataisha kabisa.
Yes, yanaweza akapungua, kitu ambacho sifikiri kama anaweza kuisha kabisa. Unakumbuka ukirudi nyuma hatua kadhaa, msimu huu wapo makocha ambao waliadhibiwa kutokana na malalamiko. Mmoja wapo ni Charles Boniface Mkwasa. Alitoa tu blame akafungiwa, lakini vile vile yes, Hemed Morocco.
Hemedi Morocco pia Namungo.
Yes, kuna hicho kipindi ambacho alifungiwa makocha wengi kutokana na malalamiko. Kwa hiyo ingekuwa inawezekana labda watu kujifunza kutokana na makosa wenzao, wangejifunza kutokana na hao makocha, lakini unaona jinsi gani ambavyo inakuwa ngumu mwanadamu kuweza kudhibiti hisia zake. Kwa hiyo inawezekana haya makosa ya shutuma tukaona watu wanaendelea kupewa hizi adhabu muda baada ya muda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezoeleka. Nafikiri kwa Young Africans hizi adhabu wanazokutana nazo kwa hivi sasa inawezekana ikawapigwa kiasi fulani kwao, na haswa on pitch. Unakumbuka kwenye mechi iliyopita dhidi ya Polisi Tanzania, mchezaji wao Shaban Juma alikutana pia na hiyo adhabu ya kufungiwa mechi tatu.
Mechi tatu pia.
Na Shaban Juma ni mchezaji ambaye anacheza fullback, nafasi yake ilikuwa inazibwa na Dickson Job. Dickson Job naye amepata hiyo adhabu ya mechi tatu. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo athari yake. Though Kibwana bado yupo injury, sijajua kama atakuwa fit kuweza, ameanza mazoezi.
Ameanza mazoezi leo kidogo, yes.
Kwa hiyo sijajua kama atakuwa tayari kuvaa hivyo viatu vya hilo eneo la fullback la upande wa kulia ama itakuwa namna gani. Maana yake kama Kibwana hatakuwa tayari, mwalimu atalazimika kurudi kwa Paul Godfrey, mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa kama mchezaji wa kucheza mechi za kirafiki. Hajapata sana time za kucheza ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo pigo ambayo anakutana nayo Young Africans. Na hii adhabu ambayo amekutana nayo Dickson ni adhabu ambayo nilitegemea. Kwa mara kadhaa kama unafanya kitendo ambacho si cha kiwana michezo, kama mwamuzi hatofanikiwa kukiona, manake huwa inakaa kamati ambayo inachunguza matukio yote yaliyotokea kwenye mchezo husika, alafu adhabu inatolewa baada ya hapo. Kwa hiyo Dickson amekutana na hiyo adhabu ambayo ilimkuta mwenzake Shaban Juma. Na sio tu kitendo ambacho kimewakuta Young Africans, ukirejea hata kwenye timu zingine. Nafikiri wiki iliyopita ilimkuta Anwar Jabir wa Dodoma. Alimpiga Kipeps mchezaji wa Geita na akafungiwa mechi 5.
Hii mara pili na hii anafanya.
Yes, na amefungiwa mechi 5 kutokana na mara ya pili. Mara ya kwanza alimpiga Kipepsi Kennedy yule wa Simba, Kennedy Wilson Kiwiko. Kwa hiyo baada ya kufanya mara ya pili ikabidi sasa apigwe rungu la mechi 5, sio 3 tena.
Mpaka siku mpaka leo ni mazoezi tena.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo inakuwa.
Nasir, mbona unaguna vipi?
Aleguna Anwar.
Nasema
Sasa kwa hiyo kaona nani wajina wake Anwar Jabiri kafungiwa mechi 5, ndio anaguna.
umeguna vipi?
Niguna kwa sababu majina haya hatunaga vurugu.
Kwani kwenye takwimu kuna nini huko?
Sisi ni wapole na wastaarabu. Kwa hiyo ametuangusha Anwar Jabir.
Mtoto takwimu tu wenyewe.
Lakini ni vitu ambavyo vinajirudia, na nilikuwa naangalia hapa kwenye numbers kidogo, ni kamati hii imekuwa sasa hivi inatengeneza pesa nyingi sana. Ligi kuu tu hapa kutoa daraja la kwanza na sehemu nyingine, baada ya kukaa tu milioni 3,500,000 imeshaingia. Na unakumbuka huko ile ya nyuma ile kamati ilivyokaa kama milioni 7-8 hivi imeshaingia. Kwa hiyo si vitu vizuri vinavyofanyika, lakini kamati inafanya kazi yake vizuri, kwa sababu sasa hivi tumeona baada ya kamati kuisha hakuna tena malalamiko. Kila sehemu wanagusa na kila mtu ambaye amefanya kitu ambacho si sahihi anakuwa amepata haki yake. Kwa hiyo ni issue za kubadilika tu. Mimi timu yangu ya KMC hainaga hivi vitu. Lakini na
Ndo imeshatajwa tena, ilikuwa inachungulia kama timu pinzani.
Hivi Anuari, wewe unaamini kubadilika kwa watu ni kutokana na kupigwa faini au makosa kupungua?
kubadilika ni makosa kupungua, kwa sababu unaweza ukapiga faini. Kuna timu zinaona kabisa kwamba ili ni kosa na tutapigwa faini, wanasema potelea mbali, tutapigwa faini lakini tunataka tuna jambo letu lifanyike.
Itaisha.
Lakini vitu hivyo siamini kama vinafanya kazi 100%. Sawa. Na kuna vitu vingine vya kiana mchezo, kwa sababu mimi niongee tu ukweli kwa jinsi ambavyo tunamuona Dickson Job alivyo, ni mchezaji ambaye ana nidhamu, hajawahi kuingia vitu kama matukio kama haya, na amelifanya lile.
Hiyo ni kawaida.
Mimi nimesikitika kidogo, na kama anatusikia sisi tunamuona katika level nyingine ya kiuchezaji na ataenda mbali zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vitamharibia CV yake si vizuri kuvifanya, kwa sababu matukio yao baya yanaishi. Yanaishi, na unaona vitu vinavyo trend, watu watakuja kushindwa kukupa nafasi nzuri kwa sababu ya kumisbehave. Tunaona huko duniani vitu vinavyotokea, paka tukasababisha chaos kubwa sana kwa mchezaji Zuma na mdogo wake akashikilia bango kweli kweli, paka tu mshahara unakatwa, mdogo wake kashasimamishwa kwenye timu, yeye mwenyewe anasimamishwa kwenye timu, bado kuna wanamtafutia engo aingie jela miaka 4, kitu kidogo tu.
Mshahara unakatwa.
Kwa hiyo ukishakuwa kioo cha jamii kama hivyo, inabidi ubehave kweli kweli ili uweze kusurvive katika career yako.
Momo, kuhusiana na suala zima la waamuzi, tumekuwa tukiyazungumza sana haya, tutaki turudi nyuma sana, lakini mwisho wa siku tunaona kamati maamuzi yake ni kwamba unasikia mwamuzi atafungiwa kuchezesha labda michezo mitatu au mizunguko mitatu labda.
Sahihi.
Inasaidia kweli Momo, au kuna namna ambavyo unaweza ukatoa ushauri wako kwa bodi ya ligi na kamati yake labda kuweza kusaidia haya maswala, kwa sababu unajua pia nitasimamishwa, itaenda, nitarudi, nitaendelea kuchezesha, lawama pia zinaweza zikaendelea kuwapo,
Na hapo hapo nikiongezea kwenye swali la Mwanaidi ili ukizungumza uzungumze kwa mapana. Juzi hapa pia tulijadili sana kwa kina na wachambuzi akiwemo George Job.
Naam.
George Job yeye alikuwa anashauri kwamba hawa waamuzi ambao wanafanya haya makosa wafutwe kabisa, yani mtu anafutwa kabisa ile
watolewe.
Kabisa.
kabisa unamuondosha. Maanake kuna hii kufungiwa mizunguko mitatu ama mechi tatu ama kushushwa daraja kutoka ligi kuu kwenda ligi daraja la kwanza. Wewe unasimama wapi?
Kwanza nije hapo kwa waamuzi kufutwa.
Ndio.
Hii ni tatizo la kinchi katika kila sekta. Kumekuwa tabia kwamba ya kutoaminika watu wapya. Yaani ukifuatilia kila sekta watu ni wale wale ambao wanajirudia. Si katika mpira, si katika siasa, kila sekta ukiingia wewe watu ni wale wale. Kuna maana kumfuta mtu ina maana lazima uwe na uwanja mwingine wa kujua unatoa mwingine chini na kumleta juu. Hicho kitu ni kigumu. Na ndio maana kutoa waamuzi kila siku atafanya makosa, atastopishwa, bado atarudi tena, na akirudi tena hajirekebishi. Still ataendelea na mengine tena, hayo mengine hai tena kama yani aliye dogo kama lile linakuwa kubwa zaidi ya lile. Kwa sababu gani? Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili kwamba pia ukiangalia wana viji kazi vyao vingine ambavyo vinamfanya mtu aone urefa kama ni moja pati ya yani kupass time. Unajua ile inakuwa ni kazi ya ziada.
Kama kitu cha ziada.
Yani mimi ni mchambuzi, urefari ni kazi ya ziada. Kwa hiyo inapokuja kitu ambacho najua hichi ili ni boom, napiga hapa, haogopi. Atapiga, atafanya maamuzi ya ajabu, hata akistopishwa utamwona katika shughuli yake nyingine. Tofauti na marefa wa Ulaya. Mtu kwa urefa ni kazi yake, kama unaona mtaji mpira. Kwa anaogopa kufanya makosa.
Anakuwa ameajiriwa rasmi.
Anajua nikiharibu hapa kwenye urefa, maisha yangu wote nitakuwa nimeharibu. Lakini katika nchi yetu, katika ligi yetu, marefa hapo namna hiyo. Wana shughuli zao. Mimi ni shahidi, nishashuhudia refa kabisa ana shughuli zake zingine ambazo anazifanya, alafu pia ni refa anachezesha mpira. Kwa hiyo kuna refa yupo ana ofisi yake ya kuuza chips kabisa za ndani na kupeni hizi. Yaani yeye ana ofisi yake kabisa anauza chips kabisa ambayo inamuongezea hela nyingi tu na watu wanajaa kama wote. Kwa hiyo haoni hasara.